Collo,
Awamu hii.
Ngoja tusikize mara moja. Na ui, ui.
Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tu panga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu, nitafanyaje?
You are playing with Cindy.
Ehe. We,
Haki, guys, just keep the secret.
Kwani ni kwa chingine?
tulie tu. Tulie tu Collo. I'm very embarrassed.
Alafu huyo mtu ndiye anasema si klasi yangu hezi ni dinya.
Niko
Ziet.
Low life.
niko very embarrassed.
Low life. I'm telling you. Low life.
Eh,
Mi sikutaki. Kwa nani anakutaka?
funguka. Ongea yote client.
Nani anakutaka nakuuliza?
Usibakishe kitu, funguka.
Acha nikufungie suka.
Funga, twende nalo. Ongea yote.
Hati no kanyang'ote. Okanyang'ote. In kata in ok ding'ota an Cindy. Mbona nanipigia sahi?
Ameshagundua na mimi nimeshajiforwardia kwenye simu nyingine tu.
Ona, hakuna kitu nimetuma walai. Ona, hakuna kitu nimetuma walai. Mbona una ni watch? Mbona unani watch akinicall?
Koro idwa njawo.
Kora njawi nao. An gima njawi ne onge. Nilikuwa tu na nini na joke. Nilikuwa na joke.
Koro itwe suki da ya koro ya.
Ipimo wiya dong.
Ah.
Ah, ipimo wiya. Unaniambia yani you think you are very important.
Ok an important ya, an important kae.
Ah, kama we si important, mbona ulikimbia? Why did you run away? You feel you are very important than me, si ndio?
Naringo nade? An nok aringo, naringo, an naringo kae.
Joe, I will take you low. Hiyo venye unataka. Nitakurudisha hiyo value yako chini.
Nikech.
Nikech what na ulinidinya usiku na niko na recordings ukinidinya. Guok.
Eh?
Niambie ujinga. Na ukileta ujinga nitaonyesha hizo vitu TikTok.
Yaani unarekodi mpaka mkidinyana.
Akinisugua kinembe, akinikiss mpaka kuma.
Yo! Yo! Yo!
Nilirecord kila kitu, asiniletee upuzi.
Yo! Yo!
Nimeachwa peke yangu.
Niambie ni kweli. Ulikuwa unataka pesa.
Mungu wangu nisaidie. Hapo. Ongea yote.
Na mkipost hiyo video mpost normal. Sauti isikike.
Kwa umeniruhusu ni posti.
Ya jua ananichezea. Mbona ananichezea akili?
Ongea yote. Ongea yote.
Hmm?
Ongea yote.
Yani you thinks that is important than me.
I know.
You think you are important. Oh God.
Eh, lakini Collo, ni hata sielewi. Uliona kulivyo?
Mimi kidogo niseme ni huko Mombasani pale madada zetu walienda.
Hii ni mavi kwenye hii ni mavi kwenye bakuli. Angalia.
Mimi nilikuwa nafikiria ni Mombasani huko kwa babu.
Yo mama. Eh.
Yai. Mm.
We
Hey, lakini
we nashindwa.
Mm.
Na sasa najiulizanga kwani Anisa anadu? Angalia tu Anisa anafanyanga nini?
Labda pia inawezekana Anisa anavyokuwa anamtumia pesa pia naye huyu naye ana mwanamke. Unajua siku zote pia inawezekana pia ana mwanamke mwingine ambaye ana
Wacha nikuelezee, wacha nikuelezee.
Funguka.
Ndugu yangu amekuwa akipiga sherehe sana. Sherehe amekuwa akipiga. Umejua yule dada anayemtongoza ako na parawanja ya kukunywa pombe, so huwa wakati mwingi anamuita huyu ndume, njoo kwangu nikupapase na unywe pombe. Katika hiyo harakati unanunua mpaka yale yote ufai hata upaswi kukunywa, kwa sababu nitakupa.
Oh.
Unanielewa?
Eh.
Mm. So unapata hata ukiwa na hela, hela yote inapelekwa.
Mm.
Joe ni kama King Master. Haezi weka do.
Kuna vitu angalia vizuri hiyo kitu. Kuna mkusanyiko pale utafikiri ni mavi ya mwizi, sijaelewa. Mm.
Bam! Mm.
We, Joy, chai imekuchoma hii. Najua hii chai imekuchoma Joy. Ulijifanya mwanaume mwenye nguvu, ukaanza kumdinya Cindy usiku ukimnyonga. Klienti wangu nilimpa kazi moja, popote anapoenda lazima akusanye chai kama chai kila mahali.
Mm.
Na evidence. Imagine client wangu mpaka ana evidence, ukisugua sugua ukinyonyanyonya hiyo kinembe.
Mm.
Client wangu ana video na sauti yako, ukinguruma kama kuku anaitaga mayai mabichi. Sasa ile kitu ambayo tumetumiwa sasa, la salala, Mungu wangu, hapana.
Haya.
Hata Kondele man, at least hata Kondele man, you know what I mean, Kolo.
Mm. Mm.
Cindy, umejisikiaje alivyokuambia kwamba asipokuja pia umsamehe?
Si anajua ananichezea.
Kwa sababu wewe unaonekana ni kipenzi kilazimishi.
Usiniambie hivyo walai.
Na Cindy, kuna
Don't tell me that.
Tena,
Na unajua
uwezekano
ehe,
inside, yani ananichezea mpaka unakimbia kwangu.
kuna uwezekano
anatuma voice note.
kuna uwezekano kwa familia yenyu ama kwa ukoo yenyu mtu kukoroga na ngono.
Kabisa. Hiyo ipo. Ngoja nikupe mfano.
Unaniuliza hivyo na uko na kinembe kwa nyumba.
Ala. Eh, neno ni kali. Hiyo ipo, inawezekana 100%. Mi najua ndugu wawili. Kuna mama mmoja alizaa ndugu wawili na wote ni wanawake. Sasa katika hao ndugu wawili wote wakaolewa. Katika hao wawili mmoja kaambia ndugu yake, huyu mtoto wako hatowahi kuzaa, na siku akizaa labda niote nywele kwenye kiganja changu cha mkono. It means alikuwa anajiamini kuna kitu ambacho amemfanyia huyo msichana, huyo mama ambaye ni ndugu yake. Maisha imeenda, watu wamehangaika, but at the end of the day ni nani? Siku zote Mungu anakupangia hivi na mwanadamu anakufanyia hivi. Mtoto huyu binti ambaye naongea naye amesha age imeshaenda na amepata mtoto, ameshazaa sasa. But Cindy hapa alituambia kwamba inawezekana, ana uhakika kwamba huko kijijini kwao, huko village huko waliroga mkojo wake, ndio maana hiyo tabia ambayo anaifanya hawezi kuacha. So it means
Ona, nikuulize. What happened after test? Ni nini ili happen? Just tell me, be open. Tunatengeneza maneno.
Mnatengeneza baada ya mtu chai imeshamwagika. So Kolo Cindy ni mtu ambaye huwezi kuadvise hata ufanye nini. Ndio maana washangaga watu mnaenda kuadvise.
So ni muignore ama?
Umejua, wacha nikwambie shida huwa inatokea wapi. Dada yetu, unapo mpata kama hajalala na huyo mwanaume, hananga hata interest na mwanaume, hata hawezi msifu. Lakini sijui shetani za kwao ama za ukoo zinakuja wakati amelala na mwanaume. Atasifu mrija, atasifu nguvu, atasifu refu, unono, ufupi, unyembamba.
Kila kitu.
Kisha na maana drama zinafuata.
Kabisa.
Umeshalala nani? Drama zote huwa zinafuata wakati wameshajifunika siku ya kwanza. Na wakati mwingine unaweza staajabisha ya Musa kabla ya Firauni kwamba baada ya haya yote unapata kwamba ndio tunapimana guys. Jana tulikuwa tumelewa.
Jana wamelewa, wametombana usiku kucha, wamenyongana, amepigwa ngumi ya meno mpaka hiyo nani kutoboa kwake pua kipini imepotea, nywele amesuka jana zimefumuliwa usiku kucha wote mara saba ametombana, anakuja tena live eti unataka tupime ukimwi. Mnapima nani akili hapa?
Ziet.
Mwanaume ameingia ndani ya nyumba ghafla, sijui kama ameona kitu gani, ametoroka huyo pa.
Na nimejaribu kumhoji nikimuuliza kwamba ni nini hasa limemtorosha kwa mkewe. Anajaribu kuniambia kwamba oh, mara unajua upendi sipendi kamera. Lakini kuna uwezekano kwamba ule Anisa ni zobuzobu, kwa sababu hata wakati tulikuwa kwenye gari nilipokuwa nikipeleka familia katika mlo, kukula mlo na kupata chakula, alishinda akipiga simu kwa kijana yetu. I don't know. So pale kuna ni kama ule Anisa naye ni zobuzobu ya ukweli. Umejua tuko katika kipindi cha kulipa kodi ya nyumba na Cindy anataka kutoa kodi kwa mdomo ya kijana yetu. So huenda mambo yasiende sawa sawa. Umejua ingekuwa katikati ya mwezi kijana angejaribu kusema wewe enda tu. Lakini tuko katika kipindi za lala salama ya kulipa kodi. Na unajua Cindy naye akikuja alipangi kodi. So lazima mwanaume ajifanye kule kwingine ni kama bado nipo, wewe lipa tu, lakini huko kwingine pia guys ni content, lakini sehemu nyeti zinaguzana. So mambo ni mengi. Mambo ni mengi.
Okay.
Sasa content gani tena Anisa? Kama uko hapa Anisa, tulilala na yeye mpaka asubuhi. Nilienda huko saa 2. Saa 2:30 nilikuwa huko. Nikatoka saa 5. Uma, kwani uivangi?
Cindy uko sure ulilala na juu nimemuuliza akasema huku hakukudinya.
Walilala.
Nani? Hebu hakunidinya. Haya, wacha nimuulize.
Singesemaje?
Nitoe record ukiniguzaguza ukinitia vidole mpaka unaingiza mboro na unatoa, unaingiza na unatoa. You know I recorded everything. Niambie kama nitoe ama nisitoe. Juu hizi vitu Collins ananiambia unaenda kuniignore mahali. Meaning you wanted to use me. Aniambie. Mimi nitoe records. I have everything. Haizi niignore.
Na inasemekana kwamba ujumbe ambao nimeupata hapa kwamba Anisa amedanganya kwamba ngoja BK Anisa amedanganya kwamba yeye huyo King Joy hajadinyana na Cindy, but mwisho wa siku wanataka kumtumia Cindy kama content ili waweze kujipatia wafuasi.
Wafuasi. Kwa sababu hiyo naweza kubaliana kwa sababu kuna wakati Anisa
Wacha niulize King Joe, wacha nimuulize. Ananiambia unadanganya. Mbona ananiambia unadanganya?
fanya aje Cindy?
Kolo Tambo work mayo chai. I didn't tell him anything.
Nilisikia Kolo alimuuliza hiyo maneno nikiwa live, pia nimesikia, nilikuwa hapo wakiwa kwenye restaurant wakila. I was there. Na ndio maana nilicheza record, yeye mwenyewe amesema kwamba yeye amekuja kula, yeye kazi yake ni kula na kuondoka. Si nimecheza ukasema ni food, wakati nilikuwa nakwambia ni kukula wewe.
Alisema haja kudinya, alisema kabisa.
Haki wanaume wanaignoringi watu.
Utakoma kuanika hiyo kinembe yako na kuideliver kwa kila mtu.
Yaani, mimi nijipeleke mpaka sijui kawa wendani. Si ni huko?
Mi nikuje mpaka kahawa wendani, alafu mpaka asubuhi, mpaka niambie watu asubuhi na nuka.
Utakoma kuwa delivery. Kila kitu wenu kwa delivery.
Yaani Cindy anaserve kuma mpaka anakuletea kwa mlango.
Eh, we alafu anavyojua kusifia. Ni kusupuu, kusupuu, baby kusupuu, kusupuu.
Mpaka anapiga pancake asubuhi.
Imagine.
Kumbe ulikuwa
Babe, ati babe, enyewe wewe ni kijana mzuri, uko na sufuria mbili peke yake.
Hey. Hey.
Eh, okay,
Anisa ni mtu mkubwa. Nauliza Anisa. Anisa, sasa ulale na mwanaume from morning, from saa 2 ya mchana mpaka asubuhi ati hawajadinyana. Unaweza kubali guys? Kwani yeye ni ng'ombe?
Mm-mm.
Yeye ni ng'ombe na hey,
Na mimi sikuna kitu sielewi. Kama mlidinyana usiku yote na sasa hivi kupima ugonjwa ulikuwa kupima ya kufanya ni kumaanisha nini?
unajua King Joe alikuwa ananishuku. King Joe kwanza alilewa, si uliona alinionyesha mpaka mboro kabla niende.
Jirani, mtu ameandika hapa ni delivery countrywide.
Worldwide.
Ona, before niende kwa King Joe alikuwa ananionyesha mjira kwa live.
Niko Masakos, eh?
Alikuwa tipsy, alikuwa ananidansia hivi. Sa labda alinidinya usiku akashuku niko na ugonjwa, alikuwa anataka ku make peace of mind, alikuwa ananiambia hivyo. Ati I just want to make peace, I just want to know that I'm clean. Tuende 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 tuende, akanikaza
Eh?
mpaka tukajipima.
Lakini tena niko na swali.
Mm.
Mimi nilitumwa CD mimi nikanunua mbili. Na kama si ndio huyo alinituma hapa nikanunua mbili.
Ulitumwa
Nilitumia CD wakuje tudinyane leo. Jana ilikuwa tu shot moja, kwani ilikuwa shot ngapi?
Na
It was just one.
10 na shoti ulijua kuzihesabu na ulikuwa umeelewa mpaka na kuuliza na kuja unaniambia boss, eti BOSSKHAN we ni nani mbona sikujui?
Ni moja.
Tuliniambia jana BOSSKHAN we ni nani mbona sikujui?
So sikuridhika.
Zilikuwa shoti 7, kondomu ikapasuka. Nilihesabu zile shoti kwa sababu haiwezekani ulikuwa ukisikiza majirani hata ukisikiza minong'ono hii. Ni shoti 7. Zilikuwa ni shoti 7, sikiliza.
Unaniumiza nywele.
Eti vuruta hiyo kitu.
Wachana simu yangu basi, sikumention.
Ati
Nimesema
aki ana
sikumention, nimesema wachana nayo, sikumention. Si nimekupromise. Shida yako ni wacha kunidigidigi.
kuni digi digi.
Ai, Farida ni nawakia.
Anakojoa hapo sasa kumudigidigi.
Hebu ndio live basi. Ndio live.
Cindy let us
Tuliingia live saa ngapi?
eh?
Tuliingia live saa ngapi? Saa 5 6, si ndio? Na nilienda saa 2.
Thubutu, ulianza mapema.
Kwani tulikuwa tunapiga story?
Mlitombana before ya kuingia live.
Nakuuliza I went there saa 2:30, tukaingia live saa 6. Nikiingia tu hivi King Joe alinikiss. Kiss yenye alinipea mjui tu.
Eh, Mayo hatujui tuambie digidigi. Hiyo kisa alikupea ilikuwa na nini? Vitamini Z, vitamini U, ni nini ambacho kimekuchanganya? Maana kwenye rekodi unasema aache kukudigidigi.
Alikuwa ananiguza huku huku nyege nyege huko chini.
Na kwa nini mpime leo wakati jana mlitombana bila kondom?
Si alikuwa ananiambia ati kuna wenye walikuwa wanasema niko na ukimwi. Ndio maana alinifuata mpaka kwangu. Joe angebaki. Joe angekuja.
Guys, delivery delivery within Donholm is
Jo alikuwa anataka kuconfirm aende OC ama nijipime venye alinidinya. Aende OC ama nipime. Hizo vitu mbili ndio Jo alisema, achukue prep ama nipime.
okay. Na umoja mimi sielewi. Hao walikulana usiku, leo ndio wanapima, wananunua CD.
It doesn't make sense.
Kwani watu kwani
Nanyisi nadwa ng'otho ng'ama opogore gi Jo.
Ongea Kiswahili.
Jo nang'o nobiro koda e gimomiyo nanyiewo CD. CD nok anyiewo ne Jo. Nadwa ng'otho ng'ama opogore gi Jo. To dong' niwinjo ka Jo insist kana nyisi ni aya ko wacha Kola kupeleke na gari yake. Jo akasema wacha kujifanya hivyo, kaa kwa gari tuende.
Kapuru guys, na mbona Kolo? Hayo mambo yote kwani uende utumwe kondomu why?
Umejua mimi ndio nikiwa na wao mimi ndio next of kin. So mimi na mimi siwachangi pesa. Mtu akitumia 1,000 kwa niletee kondoo moja, na unajua mimi
Oh, wewe uko wera, uko biashara.
ni pesa.
Ah, kibroka wewe. Ndio maana kila kitu chote utasikia Kolo lazima awepo hapa. Kolo
Haya, sikia venye Jo ananiambia, Kolo anaongeza chumvi. Si kuongelelea jina yako. Nilimwambia kudozi kwa nyumba ya dem ni ngumu.
Guys, tukiwa live si Jolista alikana hajakula Cindy, lakini Jolista pia.
Jamaa mwenyewe ni kama mafla akili yake sana. Unajua asili ile ni okota okota. Kinembe yake imekuwa delivery ni Kinembe Saccos. Kila mahali kinaenda. Kila mahali kinaenda.
Kuna mtu amesema, kuna mtu ameandika Cindy ana offer free delivery within Donholm.
Unashinda kumrespect. Exactly.
Kuja uniandikie hapa baby.
Makosa ni Kinembe Bolt, mara kiko hapa, kiko hapa, kiko hapa, kiko hapa. Mwisho wa siku mpaka mtu atakushuku, mbona unagawagawa kama njugu? Mbona unagawa kama karanga? Ni kama unasema yani kinitokee, nimekichoka kinitokee. Sio poa. Hizi mambo.
Kuna uwezekano, lakini mambo ni mengi.
Wengine wanasema eti ulivyopima eti ile sio damu umeweka pale, eti ni nyanya umekata ukaweka maji ya nyanya. Na unajua
Yeah.
Jo mwenyewe alinipima. Jo, come and say the truth. Wewe ndio ulinidunga.
Wanasema kwamba yale maji ya nyanya siku zote Kolo ukiweka kwenye kile kipimo inakuonyesha kabisa mtu ana ukimwi au hana mimba. Yaani
Bwana, ngoja, ngoja tu a clarify. Jo, ukiwa hapa nishikie simu. Usiniambie line yako ni busy.
Line busy tena. Na yuko hapa mimi namuona.
Hebu shika simu please. Just pick the call and confirm to people. Usiniandikie WhatsApp ama umeni block. Iko busy ni kama umeni block.
Kuwa Mjaluo ni raha sana kweli. Hapana. Nilijua nikawa Mjaluo by force. Otis. Okay.
Jo, hebu confirm to people. Nani alinipima?
No, nilienda pharmacy. Nikabuy hizo kit. Nikakuja nayo mbili zote mbili. Hata ni wewe ulifungua ukafungua. Nikakupima, nikakudunga na hiyo sindano, ukaweka hiyo blood hapo hivyo, ukaweka hiyo sijui inaitwa aje. Kwa sawa, hata mimi nikajipima.
Thank you. Umendanganya unakaa, si ndio?
Cindy, ndio nyako no.
Ka ne okuom richo. Ang'o momiyo bang' pimruok to niringo? Mbona hukuniambia tu ukweli? Unanipima akili ati unakaa.
Pok nanindo e od nyako.
To dak nikona.
Dong' nanyisi.
Ang'o ma ineno oda kama niringo?
Hii
Odi ber, onge gima naneno kanyo marach.
Pod ihera koso ok idwara?
Od Nyako ema pok na ginene pok na nindo ga.
Unanipenda ama unanitumia?
Sana kutumia aje, si hata kuna kenye nimechukua kwako anything kwa Facebook. Kama ni hizo live na views, si lazima kwangu, naweza achana nayo. So there's nothing that I was looking for. Mano onge gima manyo.
Nakuuliza unanipenda ama unipendi?
Koro ka koro in kaduoki tibro keko iko
Ah, ok akeki. Niambie tu kitu itanifurahisha.
jaber, nyako maler.
Okay. Alafu unanipenda ama unipendi? Yaani hii ni red flag unanipea mbele ya watu.
Awacho niya, kawuono an michiela e TikTok kama.
King Master mara 10. Nili King Master.
Kimekuramba. Haya, ehe. Cindy, wacha okay.
Hello. Hello. Hello.
Ala awacho ni kawuono an mukete pan kama. Yawa.
Onge ni pan maketi. Apenjo ni hera koso kidwara. Umeshindwa kunini kujibu.
Koro achuke ai nikech ang'o koro?
So niambie tu maneno moja King.
Si unaona chukua mic.
Sindi. Majirani mambo.
Poa sana.
Lakini majirani sisi wanaume, hata kama wazungu walisema men are dog, men are dog. Yaani wanaume anaingia kwa kinembe yenye ijapona. Umejamia, don't blame Cindy.
Eh?
Kinembe ilipona
Yeah, ilipona like 2 days ago.
2 days.
Bado inatoa jasho. Inatoa jasho.
Bado iko na kidota, isa nini kidota. 2 days ni mbaya, ni kidogo. Ifai kuwe 6 weeks.
Yeah.
Si ndio BOSSKHAN?
Yeah.
Alifanyiwa upasuaji
Hakufanya upasuaji. Umoja ile kitu alidungwa ile sindano ya kukatakata mtoto, alafu inavurutwa na syringe.
Hiyo ni zaidi ya upasuaji.
Si alivurutwa na syringe kwa kinembe. Walitumia hiyo formula.
Yee, thank you. Thank you so much.
So kinembe lazima ikuwe na kidonda. Hata sitaki wanaume. Jirani long time mambo.
Eh?
Nasikia huko ndiye ameharibu hii ndoa.
aje?
Raundi di nyisa nyisa ng'ano ni adhi adhiya dhi adhiya.
Cindy, wacha nikuelezee Malisafi, wacha niwaelezee.
Eh.
Kuna vitu nimejaribu kufanya. Malisafi, nime King Joe Lister nilikuwa na yeye, nilikuwa katika zile pilika pilika zangu za kucheza pool weekendi. Akaja kule Bisenda akaniambia Collo, nahisi ni kwamba nataka kwenda kwangu. Siko comfortable kukaa kwenye chumba cha mwanamke. Nikamwambia basi Cindy alilala kwako pia. Si jambo la kawaida wewe ukitoka kwake bila kulala. Lala mara moja kisha na maana upotee. Akaniambia kwamba hataki kamera, amechoka na kamera 24/7. Cindy hawezi fanya chochote bila kumulika kamera. Yaani maisha yake yote iko kwa kamera. Na umejua ni yule labda huenda hajazoea kamera, okay? Number 2, ako na pressure kutoka kwa yule sponsor. Anapiga simu, apiga simu. So umejua mwanaume anaona ni kama anahitaji part time yake kibinafsi aweze kujieleza kwa watu moja mbili tatu. Unaelewa?
Sponsor ya mgani Anisa? So Anisa bado amempenda.
Mambo ni mengi hapo kwa sababu hata Anisa mwenyewe anapiga simu anasema kwamba oh, mpenzi fungua live nini nini kuja. Mambo ni mengi.
Collo.
Kinachofanya Joy, King Joy anajificha hataki kuonekana kwa kamera ni player.
Yeah.
Ni yes, ana wanawake wengi hapa, wengi ambao anacheza nao, unaelewa?
Ya, new player. Ako na wanawake wengi.
Alafu mwisho wa siku ukitazama vizuri, huyu Joy ameingia kwa Cindy, wameshafanya mambo yao yote usiku kucha. Leo asubuhi anakuja kuulizia condom wakati kumekucha. At end of the day, huyu mwanamke anaitwa Anisa akaingilia kati.
Cindy, jirani, hii Munyando usi ilikuwa bila bila ama
Eh? Ilikuwa bila condom.
Cindy,
Ilikuwa bila, ndio maana aliniweka nijipime ndio anikimbie.
Alishasema
how was everything? Alikaa ndani.
Ziet.
Jirani, endelea.
Hii dunia mbona haina huruma ile?
Shit, guys.
Mi nakuja kushangaa tena ghafla eti anaitwa nani? Anisa na Evans ni wapenzi na the same times Anisa na King Joy ni wapenzi. Sasa inakuwaje? Kolo
So Cindy,
Wacha umejua hapo kwa Anisa na Evans nimekuelezea kuna kitu Evans alikuwa anajaribu kutuficha. Na Evans pia umejua huwa anajifanya msiri siri eti mambo zake hataki yaeleweke. Na aya, kwani Cindy anataka kuenda kwa juu?
hawezi kwenda.
Unaenda, unataka kutoka?
Ah, sitoki.
Unasikia baridi?
Anaumwa na tumbo tayari. Unajua bado mtoto hajatoka vizuri.
Mi hata najua kwake naweza itisha Uber na niende. Kwani kesho?
Ala. Uko sure?
Eh.
How is everything? Kitanda iko aje? Hebu tuwafanyia analysis ya nyumba ya kwake.
Usifike huko, usifike huko, huko ni kubaya.
Ah,
Tulichojionea kwa macho. Kolo, rudisha sura, mi simo.
nasikia kitanda yake imefanana ile kitanda ya Kolo ile ya kitambo before ya amnunulie mpya. Si ile kitanda ya Kolo iliwekwa kwa balcony.
What is this poking?
Unakumbuka ile ya chuma?
What is this poking?
Kolo mjaa kitanda ya nani ilifanana ile yako ile ya chuma ile.
MALISAFI ulikuanga umedharau hiyo kitanda yangu ya chuma. Hiyo kitanda yangu ya chuma umejua imeserve manzi. Kitanda yangu ya chuma ndio nilinunuanga nikaanza kulipwa Nairobi nikiwa mfanyikazi. Ili ni serve sana manzi.
Eh,
Ndio sasa
Avi alitumia picture, ukipiga picha ikiwa kwa branda hapo.
ilikuwa kwa veranda nikapeana tu TikTok hapa.
Kapuru.
Oh.
Yeah.
But mbona unazungumzia wewe Malisa, mbona unazungumzia kitanda hii? Umeiona kwani?
Cindy aliniambia kitanda ya nani Joy. Muuliza Cindy kitanda ya Joy imekaa aje?
Ndio ulimwambia nini MALISAFI?
Eh?
Ami sijamwambia kitu kama hiyo.
Ah.
Wewe uliongea about kitanda bedroom yake.
Wapi?
Bedroom yake.
Wapi?
Nakumbuka ni tamu, ni tamu, iko sawa.
Cindy, sema ukweli.
Cindy sasa hivi mnaniruka tena. Yaani mnaniruka.
Alice.
Hakuna kitanda hizi za kila siku jamani.
Kitanda ya kila siku.
But Cindy, sio cha kila siku, acha uongo. Umetuambia tuposti vitu vingi.
Si bora mtu analala jamani. Nitakojoa kwa
Uliniambia huyu jamaa hakuwa anataka umuende kwa kitanda. Jirani, chukua notes. Aliniambia huyu jamaa hakutaka muende kwa kitanda. Kumbe kulikuwa the reason kwa bedroom.
Tini madhia.
Serious, uliniambia ulikuwa mlevi. Unacheka nini?
Kulikuwa kuna no.
Eh? Lakini Cindy alirecord akuna security in case of anything. Wewe hujapewa chai jirani, utaletewa chai ikiumana.
Chai ninayo.
Yeah, naelewa.
Uko nayo tayari?
Tayari chai ninayo.
Ni kumoto manze.
Hebu niangalie King Jolista na niambie nini.
Nikunywe maji. Wacha nikunywe maji.
Anapiga simu. Lakini Cindy bado anampenda huyu jamaa.
Boom. Thank you. Thank
Lakini
you so much. Na Nyarwendo pia na hiyo mimba yake ambayo ameleta hapo kwa hii drama inakuwaje?
guys, Narawena tinga na cloud chase.
But mimba ni ya Joy, ni ukweli.
Huyu tena.
Hapana, wacha nikuonyeshe. Mimba si ya Jo. Hebu search Nyarawendo utaona video amesema 7 month.
Mimba iko na 7 months. Search na simu ingine Nyarawendo utaona.
I think Bosskhan, mimi naona Nyarawendo is cloud chasing.
Do you think so?
Yeah.
But kwa nini mwanaume mwenyewe ambaye ni Joy, King Joy hajaikataa? Cindy ndo anamtetea. Ni ya Joy. Ule mtoto
So walikulana wapi?
walikulana mara 7.
Malisafi, nikuulize, kuna wakati Nyarawendo alikuja kukuona hapo Nairobi huu mwaka?
Ah. Alikuja kwa salon kwangu
Ndio hiyo
ya hii miaka.
basi.
Lakini ile wakati nilipata kama no, hiyo wakati na za suku alikuwa na mimba tayari because haikuwa mbali.
Lakini alikuwa na mimba tayari
Ilikuwa mwezi ya, hivyo let me check Nyarawendo.
mwezi wa pili.
I think naweza check. Ngoja ni check alikuja kwangu lini. I think kuna vile tulikuwa tuna chat.
Sababu ameleta evidence Collo, Nyarawendo ameleta evidence za kila kitu. Kwa nini Cindy unajaribu kutetea mwanaume na wakati
Wakiwa wana
Thanks, maybe I think kama nini iko kwa hii chat. Wacha niangalie kidogo tu, nitamute kidogo. Wacha.
kulikuwa na evidence.
nimepima mpaka hiyo mimba yake ni ya King Joy. Sasa Nyarawendo analalamika anazidiwa na nyege, na kama mnavyojua mwanamke akiwa na nyege na akiwa na mimba nyege inaongezeka, so anashindwa kupata nani ataongeza masikio vizuri, miguu na makucha. Mpaka nikamwambia nenda kwa King Master, akasema haiwezekani. So huu King Joy pia ni mwizi wa nyege za watu, aende akasababisha mtoto na kwa sababu Cindy pia alitoa mimba kwa sababu King Master alikuwa hayuko ili aweze kuongeza makucha na miguu. So Cindy awache kutetea mwanaume siku zote, si wanaume tunajijua, unaelewa? So Cindy,
So ilikuwa March.
yeah.
Ilikuwa March.
Thank you.
Januari, February, March, mwezi wa tatu. Sasa hiyo mimba ni so alidinya huyu dem akiwa na mimba tayari.
Yeah.
Yeah.
Labda.
No, kuna wanawake wengine matumbo yao yanakuwa makubwa zaidi. Usijaji Cindy.
Wacha nikuonyeshe, wacha nikuonyeshe. Mi hapo nao nitatetea Joe. Nyarawendo is clout chasing.
Lakini sidhani Nyarawendo amemwekelea, sidhani kama ni mimba ni yake. Na hawa watu wanakugift Bosskhan, mbona sisi watu gift?
Sasa
Haya.
Eh?
wewe una uhakika ni gift?
Unaweza ona hii. Acha.
Kwani unanusa gift? Mumeanza.
Umoja na pusu ranking.
Huyu ni Nyarawendo amepost akisema aje?
Soma.
7 months. Wow, congratulations love.
Nyarawendo kae pesa, Nyarawendo amekaa tu kama mahindi haijatolewa kwa nini?
Hii ni 7 months.
Ona.
Alafu alimeet mwezi wa pili. Hiyo mimba, hii mimba ni 7 months.
No, mwezi wa pili walikuwa wanaongeza mtoto, walikutana Disemba kabla ya vita Lady Jacqueline na yeye.
Meaning Joe alidinya.
Mwezi wa
Lakini hiyo mimba hata kusema kweli mimba iko karibu kuzaliwa.
Si hii ndiye ameandika.
hapana, no, watu wafupi mimba zao huwa zinakuwa zinaonekana kubwa kubwa zaidi sababu hawana ile space ya kutosha. So tusimlaumu.
Ah. Mbona unalazimisha hii mimba ni mimi I'm not think kama hii mimba ni yake.
Ah, hiyo mimba si ya Joe. Si ya Joe.
Mimi siku zote nitatetea mwanamke, siwezi kutetea mwanaume kwa sababu tunajijua, na ndio maana nashangaa Cindy
Eh, hiyo mimba si ya Joe. Hapo nao nitamtetea bwana.
unamtetea, ulikuwepo. Mi naamini mwanamke anatakiwa mtetee mwanamke mwenzake Cindy. Kwa sababu umeshapata lesson already. King Master alikuacha na mimba umeitoa. Na yeye pia unataka
Lakini huyu jamani malaya, wachana na yeye. Ukiona mwanamke hataki kukuongelesha in public, anakuficha, anakuacha anaficha.
ni Cindy anatumika.
Mi hata gari natumika nilishaonja.
Lakini Cindy, wewe unakutana na mtu leo na unaenda mnyandu usijie usiku.
Kwani ni mbaya?
Jamani, hata kama.
Kama naweza kuwa period na naota mtu ananidinya.
Ah.
Eh.
Na Anisa ndio huyo hapa.
Ulishakwambia uliota nani anakudinya kwa period?
Anisa. Anisa nimekuona hapa. Sasa Anisa, nawe pia nao ni malaya pia. Samahani kukuambia hivyo. Haiwezekani. Yaani kuna kitu nakitafuta kwa Cindy. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Wewe uko pamoja na King Joy at the same time. Uko tena kwa upande tena wa Evans the same time.
Najua kwa nini Joe amenilenga. Bado nanuka damu.
Unanuka damu.
Damu ya?
Lakini unajua ukinini, ukitoa mimba,
Thank you.
Yeah.
kuna ukiendelea kuna siku yenye uendi period, kuna siku period inakuja.
Hebu ukishika hivi, shika hivi alafu unuse.
Inanuka, inanuka. Inanuka.
Inanuka.
Hebu kidogo.
Inanuka.
Hebu enda ushike hivi ukuje kwa.
Ah, mikono.
Kuja unuse. Wacha shika nuse to confirm.
Ameshagusa.
Hebu niangalie siwe.
Usikie harufu.
Ah, iko na ondoyo, kumbe ni ondoyo. Ah,
Eh, ondoe tena.
Eh? Akwani hakuosa, umoja maybe hakuosa. Alafu zile ndo zimelala huko, ile alimwagwa jana.
Na Cindy tangu na ujue tangu jana alivyotoka pale mpaka sasa hivi Cindy hajaenda kuoga.
kumbe ni ondoyo. Nilioga kwa jo comment section, semeni ukweli.
Kwake iko na shawa.
Hot shower.
Cha wenyewe iko wapi?
Iko.
Cindy acha uongo.
Wow, thank you. Ooh, Debbie, thank you so much. I really appreciate. Thank you.
Cindy acha uongo.
The Bishop, I'm trying to pushing ranking.
Cindy sasa unasema mikono inanuka na unaingiza tena vidole kwa nani?
The Bishop. The Bishop is live. Ni ndo kwani huku utamia kwa lakini hapo kuna kucha wewe sio ndoyo iko ndani.
But niko kwa huu Anisa ambaye namuona hapa. Anisa ana date Evans na at the same time ana date King, nani King nani King.
Evans gani? Evans brother ya Cindy.
Ndio.
Eh.
Cindy Anisa na Evans.
Hmm?
Nasikia saa hii.
Eh, chai imefika ni kweli.
No, Evans aliacha na ule mama wake.
Wow.
Lakini huyu Evans ni wa mama tu ndio kazi.
Olo.
Hii ni umalaya sasa ambao unaendelea hapa.
Na vile ukiona vile anakemea Cindy.
Nani ananikemea?
Na yeye pia ni Evans alikukemea sana. Mpaka amesema sijui nini.
Wachana na banji. Ya banji unajua without me is not a banji.
Yeah, that's yeah, yes.
Mbona unaelewa?
Yeah.
Embo manyo ma content.
Yeah.
Huko miela jawatonge.
Sende sende. Hii ni lazima.
Wa amesema Banje lazima aende kwa jao.
Hiyo ndio content ya Banji, kusika Prince Indah na kudansa jawa na nini. So akinionanga wewe upimangi hizi vitu.
Ah.
Akinionanga na mwanaume anakataa ndio hata yeye apate relevance.
Yeah, yeah, that's oh.
Eh, ukweli Abanji ananga content.
Oh.
Yeah.
Na
So
Lazima aende kwa
muhurumianga ni brother yangu so nampeanga tu. Juu ni
yeah, brother yako wewe mpe tu.
namuelewa kila kitu. Namuelewa.
BOSSKHAN umejua house girl ya Cindy pia ameenda.
si Cindy juzi alitaka kumchoma na maji ya ugali.
Ah.
Eh, Cindy alimjibu vibaya.
Ya waboskano wacha kuniwekelea.
Tulikuwa live mwisho wa siku ilivyo
Betty, in kata un mung'otho king guok. Ioro ne ng'a
Olulumeru ofokacheta.
ati be pod oketo nini king. Dong ni wuoro kaka disappoint. Dong nu disappoint eh.
Dongi dongi.
Nani huyo?
Betty Akinyi. Ni hata kwani umeweka maji na 30,000 coins.
Beki ya Kinyi. Wait, Beki ya Kinyi moja?
Betty.
Oh, Betty. Ah, Betty ni rafiki yangu.
Wacha na Betty yule mnini. Yule ajuza. Kuna mwingine.
Eh,
Oh, kuna ingine?
Kuna mwingine level 28 ndio unasema ni best yako.
Eh.
Na kuna ingine wa Gulf.
tap tap the screen. 4 million guys, twende nalo.
Oh, wa Gulf. Huwa wa Gulf mimi sijui.
Kapuru.
Eh, huyo wa Gulf.
Ndio alikuwa ananyongeza King Master.
Kwani
Eh, nonyiso King ni owere koda.
Na sisi let me ask you.
Orwako nyaka badge ne.
See, let me ask you. Kama usaachana na King, mbona unamchunguza? Si wachana naye.
Si yeye ndiye ananichunguza, mbona anakuja live yangu na tuliblokiana na ananitumia rose tano. Hiyo ni madharau.
nani? Nani akutumia roses?
Kinyonge ya King.
Si mke mwenzake sasa lazima familia iendelee au?
Na kwa nini Beki wa Dubai mumita Aduza?
Alikuwanga moderator wangu. Alafu nilichukua simu ya King siku moja nasema huwezi achana na Cindy.
Ulichukua?
Simu ya King naona akimwandikia huwezi achana na
Ula ameenda kukula bibi yake ama anaenda wapi?
Kolo
Kolo bado anapiga shot.
Anapiga sot.
Yeah.
atakuwa anatengeneza watermelon na kichwa yake kubwa na mapapai.
Hizi content nini? CPA, we CPA endo itengeneze yako na photoshoot ya 100 guok. Gi t-shirt mar 50 moko pas. Kira
Unajua amesema nini? Ati t-shirt ya 5 ya 50 bob imepigwa pasi.
We,
Anakuja kunikomentia ati hizi ni content msiamini kitu. Na amevaa t-shirt ya 50 bob na photoshoot ya 100.
yani umemwangalia tu ukajua.
Na ni mweusi kama makaa. Ananiambia nini huyo?
Ni mvu kama mafia murenda.
Mrenda ina kunianga.
Eh, hujai yara murenda.
So mapenzi ya Cindy na huyu King Joy mnaiona wapi? Kwa sababu King Joy ameshindwa kuchagua.
Atunaona chini, anaona yuko chini akinyongesha na yeye pia alikuwa akitunyongesha hapa. Me, I changed my life. I changed my life to Christ. Nilikuwa, that was in my past. But now siwezi panua hivi. I swear with my life. Siwezi nyonga. Na nyonga ukinipatia 15,000. But mimi si baby. Nikuje nijipanue hivi.
So usiseme siwezi nyonga, una uwezo wa kunyonga kutokana na kiwango.
Kiwango hiyo ni bei ya kukataa. Nani atakupea hiyo 15?
Ah, oh,
Bech tamri. Iwacho gi dholuo ni bech tamri.
oh, ni bei ya kukataa.
Ile ya kukataa. Unaambia mtu 13,000, sio unafukuza mtu.
Mm.
Yeah.
Sasa sasa bora kanunue moja kwa moja delivery.
Yeah. Bei ya kukataa bech tamri gi dholuo.
Unajisikiaje mwanaume amekukataa mbele za watu Cindy, ameshindwa kukuchoose na bado wewe ni yeah.
Ah, ule mwanaume ni player.
Ni player. Unakumbuka ile nikichusiwa over 5,000 people nampenda. Lakini wanaume wengine. Lakini hata huyu wa secret anaweza kuwa ananipenda but anaogopa.
Lakini Suria King alikuwa na kuchoose in front of people. Ai Frederick.
In front of people but he was lying.
Suria King.
Alikuwa anadanganya, labda John ndiye ananipenda.
Ah.
Huyu wanaume wenye wanapayukanga public nampenda nampenda ni uongo.
Mm.
Mwanaume anakupenda atakuficha. Mi nisha experience hizi vitu. King John ananipenda but ukweli nakupenda lakini naogopa.
Kwani sitaweza kukabili wale wako wanaokupenda.
Usikiangi hiyo wimbo? Hmm?
Subiri kwanza, hiyo nyimbo ni ngeni. Cindy anza na Malisafi amalizie tujue inakuwaje hiyo nyimbo.
Ukweli nakupenda lakini naogopa.
Kwani sitaweza kukabili wale wako wanaokupenda, wanaokupenda, kukopa harusi, kuregesa matanga, kupenda maraju, kupate marani, uwe ndugu mama, uwe ndugu. Wimbo ni ngumu, nimefika wapi?
Weka wimbo, weka wimbo lawyer.
Unajua nilikuwa na rekodi hicho kipande hicho ambacho unaimba wewe na Malisafi ili baadaye kitatumika.
Inaanza ukweli nakupenda lakini naogopa. Huyo ni King Joe.
Kwani sitaweza kukabili wale wako wanaokupenda, wanaokupenda, kukopa harusi, kulipa matanga, kukopa maraa, japo kipata maraa, uwe ndugu dada. Ndio inaenda hivyo. Inaenda barua yako nimekwisha ipata seri, njia yako tupendane wawilie, sikatai lakini kitu kimoja naogopa, naogopa wanayokupenda watanipa tabu mimi masikini, naogopa mama. Ukweli nakupenda lakini naogopa, kwani sitaweza kukabidhi wale wako wanaokupenda, kukopa harusi, kulipa na matanga. Ni hiyo song.
Hivyo.
Barua yako nimekwisha ipata, sheri yako tupendane
Ya kupendane
sikatai, lakini kitu kimoja naogopa naogopa wanaokupenda watanipa tabu mimi.
na kupenda watu.